Uhali gani mtazamaji wa Manara TV, ni siku nyingine tena nzuri na leo niko na Kisugu. Huyu ni shabiki kindakindaki wa Simba na kama unavyojua jana Simba wametakata kule Tunisia kwa kuondoka na alama 3 lakini goli 1 katika kombe la shirikisho. Kisugu, uko poa?
Niko poa.
Mzima wewe?
Safi, namshukuru Mungu.
Una furaha sana bwana.
Na furaha namna mbili. Kwanza na furaha namna ambavyo timu yangu ilivyopata matokeo, lakini pili asubuhi hii nimepata bahati ya kuongea nanyi Manara TV. Kwa hiyo furaha lazima inaongezeka. Yes.
Okay, sawa. Bwana Kisugu, mmepata alama 3 na ninyi ndio mnaongoza ligi. Mnaongoza msimamo wa kundi katika shirikisho. Labda unaiona wapi Simba mguu mmoja ndani robo finali?
Moja kwanza sisi limekuwa jambo jema sana kuweza kupata matokeo dhidi ya mechi yetu ya jana tulicheza na Waarabu. Lakini lengo letu kubwa kuona namna ambavyo licha ya kuingia robo finali, lakini lengo letu kubwa ni kuweza kuongoza kundi. Kwa sababu unajua unapokwenda kuongoza kundi kuna jambo kubwa unalipata katika taratibu ambazo za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania nani Afrika kwa maana ya CAF. Kwa hiyo kubwa kuona namna ambavyo tunakwenda kufanya vizuri zaidi. Hii ni safari bado imekuwa ndefu sana. Bado tuna mechi mbili, kuna mechi moja ambayo tunataka kwenda kucheza Angola, lakini kuna mechi ya pili ambayo tunataka kucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Niwaambie wana Simba tuna furaha, lakini bado tuna kazi kubwa kuhakikisha kuisupport timu yetu, kuona namna ambavyo timu inakwenda kupata matokeo mazuri zaidi ili malengo ya Simba yanahitajika kwenda kufanyaje kutimia. Mara nyingi nimekuwa nimezungumza nanyi, huwa nasema na nitaendelea kusema, ili Simba isimame vizuri, maana yake katika kombe la shirikisho barani Afrika Simba lazima ichukue kombe. Kwa sababu kwenda kucheza fainali sio historia. 1993 tumecheza fainali sisi katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Kwa ili rekodi isimame vizuri, maana yake Simba tunahitajika kuwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika. Na sababu ya Simba kuwa mabingwa tunayo. Leo ukienda kuangalia katika kundi, sisi klabu ya Simba ndio giant katika lile kundi, na ndio maana hata katika upangaji wa ratiba sisi tuliingia kwenye pot 1. Maana yake unapoingia kwenye pot 1 wewe unakwenda kuwa giant katika hilo kundi. Lakini leo heshima tunaopewa na shirikisho la soka barani Afrika, sisi kuwa majanti wa soka, baadhi ya wachambuzi na baadhi ya waandishi wa habari hawalitambui hili. Wanashindwa kutupa heshima na ukubwa sisi kama Simba. Leo haiwezekani timu giant kwenye kundi, timu ya saba kwa ubora katika bara la Afrika, alafu unakwenda kwenye maiki zako unakwenda kuambia watu Simba anakwenda kupoteza hii mechi. Maana yake wewe umeshindwa kuwa na heshima hii timu. Leo hii baadhi ya wachambuzi wanakwenda kufunzwa na watoto wadogo. Juzi waandishi mlikuwa mashahidi wakati msemaji wa klabu yetu Ahmed Ally yuko Tunisia, yuko na watoto wadogo, wanamuuliza msemaji, hii ndio Simba ya Tanzania? Anawaambia ndio, hii Simba Tanzania. Wadogo wanasema Simba the big team.
Watoto wadogo.
Watoto wadogo wenye umri wa miaka 8 mpaka 10 wa Kiarabu, kama wanajua ubora wa Simba, kama wanajua ukubwa wa Simba, wewe uliotoka Manzese, wewe uliotoka Magomeni, kwa nini unashindwa kuipa Simba heshima yake? Leo unapokwenda kuzungumzia ya saba kwa ubora kwenye bara la Afrika unaichukuliaje? Afrika ambayo ina nchi 54 wanachama wa CAF. Afrika ambayo kuna timu zaidi ya 810 zinazoshiriki kwenye ligi, wenye mpira wao wanasema ya saba. Wewe unakaa kwenye maiki pale, usijue ushavana nani, Simba anafungwa. It's not fair. Tutasema
Okay, unajua watu wengi walikuwa wanasema wakiamini kwamba pengine mchezo wa Simba dhidi ya Sfaxien kule Tunisia ungekuwa mgumu kuwafunga Waarabu, lakini imekuwa tofauti. Labda unadhani na Sfaxien wao walizuiliwa kuingiza mashabiki mara baada ya kufanya fujo hapa Dar es Salaam. Labda unadhani kutokuwepo kwa mashabiki wa Sfaxien jana kuwashangilia timu yao imewapa nguvu zaidi Simba kupata matokeo?
no. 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 Ubora wa Simba. Ubora wa Simba ndio ambao umesababisha sisi kwenda kupata matokeo. Lakini leo kumbukeni, kabla Simba tujafika hapa, tulicheza na Algeria. Wale nani nimesahau kidogo, wale Al Tripoli. Hatukucheza na mashabiki. Simba tukupata matokeo. Sisi tukasuru kule. Kwa hiyo mimi naamini matokeo ya jana yamechagizwa na ubora wa klabu ya Simba. Na ubora huu wa Simba unatambulika na shirikisho la mpira barani Afrika.
Afrika.
Nalia sana ndugu zangu wachambuzi hawa. Watupe basi heshima yetu. Wajue basi ubora wetu. Kama wako studio kwa ajili ya interest, tuwajue. Simba ni bora. Leo hii Simba tunakwenda katika makundi bila kumuomba mtu, tunakwenda kwa uwezo wetu.
Kuna mtu mmoja sijui kama mnamjua nyinyi,
Bila kumuomba mtu. Nani ambaye alimuomba mtu?
ndio nakuja huko. Kuna mtu mmoja sijui mnamjua, mi rafiki yangu sana, tumetoka wote wazazi wetu, mzazi wake kazalia Msorwa, sisi mzazi wetu kazaliwa Shungubweni, anaitwa Haji Manara almaarufu anaitwa Bugatti.
Nani?
Baada ya mechi kuisha, Mazembe anasema tuombe Mwarabu Al Ahly amfunge MS Algeria. Leo wetu anaomba. Wewe ukishafika mara kwenye mpira unakuwa kama mzee Matonya, basi wewe jua ushafeli.
Sema lakini okay.
Mama, niache maiki kidogo niseme, niache niseme kwa vituo.
Asema.
Hapa nina maneno nataka niyaseme, niweke sawa sawa, usiniondoe.
Zungumza.
Leo ndugu zetu wanategemea maombi ya kwenda kumuomba, tena sio Mungu, kwenda kumuomba mtu ili wao nao wapate nafasi ya kwenda kushiriki robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwanza niwape usia, Simba kaingia miaka 5 bila kumuomba mtu. Wao wakina Haji kwa sababu wanaomba, mimi mwakilishi wa Arabu, Arabu wamekubali maombi yao, isipokuwa kuna masharti, wakiyatimiza hayo tu basi.
Masharti gani hayo?
Wamesema tu wapige msuli, wapige kahawa na tende, basi wakae kwenye mswara, watapewa hizo point na sisi. Taifa hili, taifa limeshatoka kwenye ombaomba. Hawa watani wangu Dar es Salaam Africa wanaturudisha nyuma, wanatupeleka kwenye ombaomba. Hivi leo haiwezekani useme mpaka tukamuombe Ibenge ndio wewe upate kufuzu. Tumetoka huko. Niwaambie wasiombe. Mtetezi wa haki anayepambana kwa jasho lake yupo, ni mmoja tu, Simba.
Bwana, juzi maneno alikuwa mengi sana kwa baadhi ya mashabiki wa Simba na mkasema kwamba Young Africans itakufa dhidi ya TP Mazembe, lakini imekuwa tofauti. Amekula goli 3 kwa Mkapa. Unazungumziaje hili?
Ni ngumu sana kuzungumzia mazingaombwe. Mimi naona bora tungezungumzia mpira.
Mazingaombwe
Wewe unataka kuniambia mimi mazingaombwe? Na ukitaka kujua mazingaombwe, ushahidi upo kwenye simu wako. Wachambuzi zaidi wanne walisema Yanga anashinda goli 3. Akaenda kashinda goli ngapi?
3.
Sasa hayo sio mazingaombwe. Edo Kumwembe kazungumza wiki nzima anasema Yanga anashinda 3, Yanga anashinda 3.
Yale si maneno tu, kila mtu anaweza kuzungumza na pengine ikatokea.
Maneno yanaumba hayaumbi mama.
Kuna mawili.
Maneno yaumba hayaumbi.
Inaweza ikatokea na
Ikitokea watu watembei na wewe. Yale mazingaombwe. Tuzungumzie mpira Tunisia jana. Watu wa mpira wote wamepata burudani. Watu wa mpira wote wamefurahi. Goli bora limepatikana jana la shirikisho barani Afrika.
goli la juzi la Mzize.
Goli la jana la Simba lina mambo mawili. Kwanza ni goli bora, pili ni goli tiba. Goli bora ni goli tiba. Kuna watu jana wamepona pressure, kuna watu jana wamepona kaswende, kuna watu jana wamepona malaria. Mamangu yule pale unamuona alikuwa na mashaka mashaka sana, anawashawashwa jana akaamka vizuri, muulize yule pale atakwambia.
Okay, sawa. Kisugu, unazungumziaje performance ya Young Africans juzi dhidi ya TP Mazembe?
Kuna TP Mazembe na Wazembe.
Kwamba
TP Mazembe kamfunga nani kwenye mashindano haya? Nani kamfunga? Mama, kuna tofauti kubwa sana kati ya TP Mazembe na Mazembe na Wazembe. TP Mazembe ile ina Mbwana Samatta, ina Mputu. Unaijua hiyo?
naikumbuka.
Wewe jana eti juzi TP Mazembe wanafungwa wanapiga makofi. Mazembe hiyo. Mimi naamini wamechukua jembe, wamechukua panga, wamekwenda kukata mgomba. Na ndio maana niwapongeze sana watani wangu kwa kijisemo chao. Gusa achia, klabu bingwa baki nafasi ya 3. Gusa achia, shirikisho nani NBC baki nafasi ya 2. Kamsemo kazuri kale. Kamsemo cha kusema nyewe muogope kimekufa. Na gusa achia inaenda kufa. Gusa achia, klabu bingwa kwa heri. Ndio
Aya, kweli Kisugu, kweli inawezekana?
la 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 la. Nyamaza kulia ndio kilimwengu, kautulie ushukuru Mungu. La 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 la. Raha hizo.
Kumbe naye pia ni msanii Kisugu.
Raha, mbona raha. Aliyepewa kapewa. Si tuna pointi 9. Tunatembea hivi. Wao waka tuombe halali, tuombe halali.
Michezo miwili mkononi.
Taifa limeondoka kwenye kuomba omba hili. Pambana kwa jasho lako. Mungu anatoa maneno anamwambia Adam, Adam utakula kwa jasho, Hawa utazaa kwa uchungu. Nyi leo Yanga mnataka kuishi kwa kuombaomba? Eti mumuombe Ibenge? Na ole wake Ibenge akuachieni.
Kwamba
Ole wake afanye hivyo.
Akapige biti tu. Ngadu kwa ngadu hiyo. Pua kwa pua. Kwanza Ibenge kuongoza kundi raha. Yeye Ibenge ajisikie raha kuongoza klabu bingwa, akamgonge Yanga nga. 10 zake akiongeza na 3. Yeye aongoze kundi.
Okay, bwana Kisugu, juzi Clement Mzize kafunga magoli mawili na performance ilikuwa nzuri kwa baadhi ya mashabiki na wapenzi wa soka wamesema hivyo. Kwako wewe juzi performance ya Mzize umeionaje?
Mimi Mzize ni mdogo wangu sana. Kwanza nimpongeze, ni mtu ambaye anajitambua sana. Lakini simpongezi kwa kile ambacho alichokifanya kwenye pitch. Nampongeza kwa kile ambacho alichokifanya kwenye career ya maisha yake. Nasikia amefungua duka sasa hivi. Hilo mimi nampongeza, lakini mambo mengine mimi sipo huko.
Naam.
Mimi kwa sababu Mzize akiweka goli, mimi Yanga wananichalula, mimi Yanga wananitania. Naambiwa maneno ya ajabu mimi. Chawa huyo, kunguni huyo. Sasa mimi nifurahie Mzize kufunga. Kwa hiyo Mzize alivyofunga mimi sifurahi. Isipokuwa Mzize mimi nampongeza katika hiki ambacho alichokifanya. Amejitambua na kuona kali yake ya maisha. Kikubwa mimi na wewe tuendelee kumuunga mkono. Mimi Jumatano nakwenda kununua fulana kwake.
Nitakusindikiza.
Jumatano nakwenda kuchukua viwalo kwake, buti, jinsi nzuri. Alafu najua nataka nimpigie simu baadaye nijue na mabegi anayo.
T-shirt sawa.
Basi katika kumuunga mkono hilo mimi namuunga mkono Mzize, lakini simuungi mkono alichofanya pale.
Kwa nini?
Alichofanya yeye Mzize mimi na uwezo kukifanya kile. Mimi huoni niko fiti. Wanipe jezi mimi.
Kisugu, Kisugu kweli.
Yeah, sana mpongeze. Kitu ambacho mimi siwezi kukifanya kakifanya Ahoua. Dan Chazi Ahoua anaweka nyavuni nga sekunde 10 kafu ashaposti. Goli hili bora lakini ni goli tiba. Wamesema kafu, sasa mimi nani nipige?
Hata kafu pia la Mzize lina nani? Waliposti goli la Mzize.
Wameposti tu goli lakini ile goli tiba umeliona? Kafu wameongeza kwa Ahoua goli tiba.
Goli la Mzize limeitwa Rocket.
Sawa, goli la Simba la Ahoua unstoppable, si ndio? Ndivyo sivyo? Lakini wakaongezea goli hili ni tiba. Yaani uko na pressure, angalia tu lile goli basi. Pressure inaondoka. Mzee Saidi sasa hivi kapona anasikiliza simu tu.
Okay, sawa. Unazungumziaje performance ya Elie Mpanzu?
Ni mchezaji mzuri na ndio maana akawepo katika klabu ya Simba. Na hili ndio mara nyingi napenda kulizungumza sana. Kila mchezaji aliyokuwa ndani ya Simba ni mchezaji bora. Kwa hiyo lazima tuchukue nafasi hii tuwapongeze sana management ya Simba kwa kuona namna ambavyo wanakwenda kusajili wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kujisaidia Simba Sports. Mimi naamini jana kila mchezaji amekwenda kutimiliza majukumu yake, na ndio maana ukiangalia kifundi Simba kwenye game plan walikuwa wako vizuri zaidi, kwa sababu mwalimu msingi wa kwanza aliamini kwamba tuna defense, msingi wa pili tutakwenda kufanyaje? Kushambulia. Jana Elie Mpanzu unamuona muda wote yuko ndani ya 18 ya Simba, anakwenda kufanya block, anakwenda kushambulia. Mimi naamini ni mchezaji mzuri na ndio maana akawepo kwenye klabu ya Simba. Kikubwa mimi kama mwanachama, kubwa mimi kama mshabiki wa Simba ni kwenda kuwapa support wachezaji wa Simba ili kuona namna ambavyo wanakwenda kutimiza majukumu na malengo ya Simba kwenda kutimia. Na hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu malengo ya Simba yanakwenda kutimia. Lakini chukua nafasi hii nimpongeze sana mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, lakini za kipekee nimpongeze sana mtendaji mkuu wa klabu yetu Madam Zubeda kwa kazi kubwa, kazi nzuri anayofanya. Ni sio wa kwanza ambaye anatengeneza story kwa muda mrefu kwenda kuchukua pointi kwenye rizi ya Waarabu. Na amewaambia wana Simba kazi yetu sisi kubwa ni kuunga mkono, tuikize juhudi ambazo anazifanya yeye. Kama sio wa Simba anajua majukumu yake, anajua ukubwa wa klabu ya Simba na anajua malengo ya klabu ya Simba. Amesema tukisimama kwenye dua na sala, yeye kama mtendaji mkuu Madam Zubeda anakwenda kukamilisha matakwa na malengo ya klabu ya Simba.
Okay, sawa. Unazungumziaje performance ya Sead Ramovic, kocha wa Young Africans, ambapo alikuja Yanga ikiwa kama vile imesuasua imeyumba, lakini michezo mitatu nyuma sasa hivi ukiwa pia TP Mazembe amepata matokeo. Labda unamzungumzia kocha huyu Sead Ramovic?
Matokeo yake mazuri, wewe uone nafasi ya tatu klabu bingwa. Sasa unakosa kumsifia. Matokeo yake mazuri NBC nafasi ya pili unakosa kumsifia. Gusa achia baki nafasi ya pili NBC. Gusa achia baki nafasi ya tatu klabu bingwa. Mazuri matokeo yake. Hey, mazuri.
Okay, sawa. Kisugu, tuzungumze kuhusiana na ligi. Kuna breki kubwa hapa katikati mpaka March. Labda ninyi kama wapenzi wa soka, unadhani hapa katikati nini ambacho kilipaswa kiwepo ili at least kusiwe na breki kubwa kiasi hicho?
Ya, mimi nafikiri ni programu ya timu yenyewe husika. Wao watajua namna ambavyo kumanage wachezaji wao kwa muda mrefu, kuna namna ambavyo viwango vyao haviporomoki. Lakini hili jambo halikuja kwa ghafla tu, ni jambo ambalo lilikuwa kwenye ratiba na tunajua ni jambo jema kwa sababu nchi hii imepewa nafasi ya kuandaa mashindano ya chani ya ndani.
Kila mmoja alikuwa anajua na mashindano yakwenda kufanyika mwezi wa pili. Hakuna namna ya kuweza kukimbia katika hii, kwa sababu mmoja kuandaa mashindano ya CHAN, mimi nafikiri inakuwa jambo kubwa sana kwenye nchi. Kwa hiyo jambo la kumanage kuangalia wachezaji namna viwango vyao watalindaje linabaki katika technical bench, linabaki kwenye management za timu hizi ili kuona namna ambavyo wanakwenda kulinda viwango vya wachezaji. Na mimi na wachezaji ni watu wazima, ni watu ambao wanajitambua, wakipewa ruksa najua namna ambavyo kwenda kuzitumia hizo ruksa zao walizopewa. Lakini kimsingi sisi kama Simba, naamini mwalimu wetu Fadlu na technical bench lake litakaa pamoja, watatengeneza style ambayo kuona namna ambavyo wachezaji wa Simba watakiwa kuishi ili kuona namna ambavyo tunakwenda kufanya vizuri. Kwa sababu mechi ya mwisho katika kumbukumbu yangu tunacheza tarehe 19 Januari, ambayo tunakuja kumaliza katika uwanja wa Benjamin Mkapa na hawa Constantine. Kwa hiyo tunabakiwa zaidi ya siku 31 mpaka 32. Na naamini kwa namna ambavyo ninavyofahamu lazima wachezaji watapewa likizo. Wachezaji wa Simba leo lazima nizungumze kweli, niwapongeze sana wachezaji wa Simba. Ni watu ambao hawakusherehekea kwenye Christmas, ni watu ambao hawakusherehekea mwaka mpya. Kwa bahati mbaya, bahati nzuri, Christmas imewakuta wako kazini, mwaka mpya imewakuta wako kazini. Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi nachotaka kusema, watapata muda kwenda kupumzika na timu yetu itarejea, wachezaji wetu wanajitambua, watakwenda kumanage viwango vyao. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nafikiri watarejea wakiwa vizuri na wakiwa sawa sawa.
Okay, sasa hivi ligi imesimama na ninyi mnaongoza ligi mkiwa mnashika nafasi ya kwanza, lakini utofauti wenu na watani wenu ni alama moja pekee. Labda unadhani pale mtadumu mara baada ya ligi kuanza na Yanga ambayo sasa hivi imerudi on fire?
Lengo la Simba kuona namna ambavyo mwaka huu tunachukua ubingwa wa ligi ya NBC. Ukiangalia mzunguko wa kwanza katika mechi 15 tulizocheza tumepoteza mechi moja. Ukiangalia katika mechi ya 15 zilizo nani mzunguko wa kwanza tumetoka suluhu mechi moja. Maana yake kwenye mzunguko wa kwanza Simba imepoteza pointi 5. Madamu sio cha kwanza Simba tukikaa kwenye benchi kwenda kujadili kwa namna gani tumepoteza pointi 5 na pointi gani tunazirudisha. Sitaki kuzungumza sana pointi 3 za kwanza tulizipoteza kwa sababu tafsiri ya sheria 17 tunaamini ya kwenda kutafsiriwa kwa namna ambavyo ilivyotakiwa. Lakini kwa sababu haya yameshapita hatutaki kuiangalia, lakini kikubwa tutakwenda kujipanga zaidi. Mzunguko wa pili tunajua ndio utakuwa mgumu kwa sababu kutakuwa na watu wanahitaji kukaa kwenye nafasi yetu, kutakuwa na watu watakwenda kupambana kwa sababu hawataki kuteremka daraja. Kimsingi itakuwa ni ligi ambayo itaongezeka ushindani maradufu. Lakini sisi Simba, moja asili yetu tunapenda sana ushindani. Kwa namna ambavyo tulivyojipanga mwaka huu, inshallah ikimpendeza Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake na jitihada za wachezaji wetu, tutaendelea kuongoza ligi ya NBC na tutakwenda kuwa mabingwa wa ligi ya NBC.
Watani wanasema kwamba wanasubiri tena raundi ya pili wachukue alama zao tatu.
Kama wanasema waendelee kusema, waendelee kuishi kwa kukalili. Kama hao wanaendelea kuishi kwa ukalili, waendelee kuishi kwa ukalili. Kwa hiyo kama wanaishi kwa ukalili, sisi tunawaacha. Lakini Simba sisi tuna mipango yetu, tuna taratibu zetu, mipango yetu. Kama wao wanasema watachukua point 3, inawezekana wanaweza kuchukua point 3 kama walivyochukua zile, kwa sababu kuna dhuluma na kuna batili. Yawezekana wao watu wetu, ndugu zetu, sio watu wa halali, ni watu wa batili. Kama umepanga batili inawezekana. Lakini kama umepanga haki, tutakutana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kwenda kukutana na Simba ambayo ndio kwanza inatengenezwa na 25% hii.
Mashabiki wanasema kwamba eti Simba mmefunga magoli mengi sana ya penalty.
Ni magoli ambayo yako kwenye kanuni, yamewekwa na shirikisho la mpira Tanzania kwa maana ya TFF. Ndivyo sivyo? Sisi kama tunapata penalty tunazitumia, tunapata magoli. Wao wanapata penalty wanakosa. Nani alaumiwe? Kama unampa Aziz Kisuju Aziza yule. Aziza, mimi nilikuwa nataja Aziza tena. Kumbe Aziza anaitwa. Kama anapewa penalty anakosa. Sisi tunakwenda penalty tunafunga. Nani alaumiwe? Nenda kawaambie moja ya kanuni za mpira penalty imo, na ukimwona mtu anapata penalty nyingi maana yake anafika mara nyingi kwenye boksi la mpinzani. Kuna timu ilichukua ubingwa kwa kupitia penalty. Refari alifungiwa kwenye nchi hii na jina namtaja anaitwa Zabron, alitoa penalty nje ya 18. Walisema sio ndani. Si kuna penalty ambayo tumepewa nje ya 18. Tabora, nakumbuka katika mkoa, nafikiri kama kumbukumbu itakuwa nzuri, Tabora mwamuzi nje ya 18, nje. Walikataa, walisema hizo penalty usipige. Ila sisi tukipata penalty tutapiga sana penalty mwaka huu. Na inshallah Mungu kimpendeza tupate goli 100 zote za penalty. Tulichotaka sisi ubingwa.
Sio shida zenu. Neno lote kwa mashabiki na wapenzi wa Young Africans, Kisugu.
Waendelee na msemo wao. Waendelee na msemo wao, gusa achia, baki nafasi ya tatu klabu bingwa.
Waendelee na msimu wao, gusa achia nafasi ya pili ligi ya NBC.
Kisugu, shukrani.
Asante. Wewe uogopi? Imekufa eh? Inatamba baya ubwela.
Wewe huyo ni shabiki Kisugu. Mimi naitwa Mwajuma Twahiro, nyuma ya kamera ni Stanislaus Mapicha na hii ni Manara TV.